Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah, ziada na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naitwa Hamza Mahane, ni kiongozi wa Al Huda TV. Kama mlivyoona matangazo yetu kipindi cha nyuma na kusema kwamba kuna baadhi ya misikiti ambayo bado ina uchache au kukosekana kwa jeneza. Alhamdulillah, sawa na tarehe 13 za mwezi wa kwanza mwaka 2022 tumekamilisha kile ambacho mlichoweza kukitoa, na sisi kama Al Huda kidogo mnachokitoa tunahakikisha kwamba jeneza hizo mnazoziona, kiosheo kwa ajili ya kuweza kumwosha maiti pia kimepatikana, lakini na jeneza pia ya tatu imepatikana katika nafasi ya jitihada na juhudi zote ambazo mnazoziona kupitia video clip hii. Gari mlioiona ni gari ambayo tumeikodi kwa ajili tupate uwepesi wa kuweza kufika hapa katika ofisi yetu ya Kinama, Quartier Gitega, barabara 11 namba 40 hapa kwenye mapave karibu ya jumuiya ya Kinama. Tumefanikisha kwa asilimia hiyo, japo kwa uzito ulikuwa katika gari ili tuweze kufika hapa, lakini la kumshukuru Mungu tayari tumelifanikisha. Lakini maksudio ilikuwa tupate jeneza tano, bado jeneza mbili zingine za mwisho watakaopatikana makarimu kwa ajili ya kuweza kujazia jeneza mbili za mwisho. Tayari tunamalizia hapa kwa kuomba wewe ambaye majeneza haya yamefika hapa, lakini bado tunahitaji pesa za gari kwa ajili tuweze kufika katika mikoa mbalimbali ambayo inahitajika. Tumetembelea katika kijiji cha Gihanga, kama unavyoona video clip au picha hizo, ni jeneza kama tatu tuliweza kuwapelekea ndugu zetu wa Gihanga. Lakini pia tazama video clip hiyo, tuliweza kupeleka katika jeneza msikiti wa Muyange, lakini kubwa katika hilo tuliweza kupeleka jeneza katika msikiti wa Nyabunyegeri. Haya yote ni nje ya Bujumbura. Kilichotufanya na kuvutiwa sana na kuweza kuhamasisha Waislamu, tazama video clip au tazama picha hiyo ya mwanzo tulivyokuwa tumeenda kutembelea wenzetu, namna wanavyomstiri na kuoshea sehemu ya maiti. Kwa kweli ni sehemu ambapo mwenyewe unapotazama hiyo picha huwezi ukamlaza mama yako, kaka yako, mdogo wako katika maeneo hayo. Lakini wenzetu baada ya kutaabika sana Al Huda, tukaona kwamba isiwi tabu, tulilazimika pia kuweza kuwatengenezea kiosheo hicho. Malipo makubwa kwa yule aliyetoa yanakwenda katika maisha yake, atakuja kukutana nacho siku ambapo atamrejea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hizi jeneza mpaka na kiosheo vinaenda nje ya Bujumbura. Wenye magari yao, kama unajua una gari yako inaweza katusaidia kupeleka jeneza hilo. Wallahi sisi ni wasemaji, lakini mlipaji ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bado tuna uchache wa kupata gari ili viweze kwenda hivyo, lakini tuna imani wapo Waislamu watakaweza kuona video clip hii watajitolea ya kwao, sadaka zao. Wasiliana nasi kupitia namba yetu hizo za Lumicash, wasiliana nasi kupitia namba zetu hizo za EcoCash, ili tuhakikishe sadaka mtakazoweza kuzitoa tuwafikishie wenzetu.
Al Huda, mwongozo wa jamii.